Bwana, tunakupa utukufu.
I want to welcome everyone into our today's services
Nataka nikaribishe kila mmoja katika ibada za siku ya leo.
to feel blessed
Jisikie ukiwa umebarikiwa katika uwepo wa Mungu.
in the presence of God. In the presence of God there is fullness of joy.
Katika uwepo wa Mungu kuna kujazwa na furaha.
In the presence of God there is healing.
Katika uwepo wa Mungu kuna uponyaji.
In the presence of God there is power.
Katika uwepo wa Mungu kuna nguvu.
In the presence of God there is liberty.
Katika uwepo wa Mungu kuna ukombozi.
In the presence of God there is freedom.
Katika uwepo wa Mungu kuna uhuru.
There is healing.
Kuna uponyaji.
So begin to receive from now.
Kwa hivyo anza kupokea kuanzia sasa.
Whether anyone prays over you or not.
Ikiwa mmoja amekuombea ama hajakuombea,
In the presence of God you can receive it.
katika uwepo wa Mungu unaweza pokea.
So prepare your heart.
Kwa hivyo andaa moyo wako.
Let your heart be ready.
Wacha moyo wako ukawe tayari.
Ready to receive.
Tayari kupokea.
Because God is ready to give.
Kwa sababu Mungu yuko tayari kupeana.
God is ready to release.
Mungu yuko tayari kuachilia.
So we can only be ready to receive.
Kwa hivyo nasi tunapaswa kuwa tayari kupokea.
We can only be ready to conceive.
Tunapaswa tu kuwa tayari kupokea.
We can only be ready to see the things that God is planning to show us.
Tunapaswa tu kuwa tayari kupokea. Kuona zile vitu ambavyo Mungu ametupangia kutuonyesha.
Great and mighty things.
Vitu ambavyo ni vyenye nguvu.
Hallelujah.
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 Our God does mighty things.
Mungu wetu hufanya mambo makubwa.
Our God does marvelous things.
Mungu wetu hutenda mambo ya maajabu.
And he does them to those who believe.
Na huwa anatendea tu wale huwa wanaamini.
Those who love him.
Wale huwa wanampenda.
Those who seek him.
Wale huwa wanamtafuta.
Those who serve him.
Wale huwa wanamtumikia.
And we are here to serve God.
Na tuko mahali hapa kutumikia Mungu.
We are here to seek him highly.
Tuko hapa kumtafuta mapema.
And his righteousness.
Na utakatifu wake.
We are here to meet with our God.
Tuko hapa kupatana na Mungu wetu.
So I pray that you be expectant this morning.
Kwa hivyo ninaomba siku ya leo ukapate ujauzito.
Don't just sit there and be blank.
Usikuwe tu pale na uwe na utupu.
Sit with an expectation.
Keti na matumainio.
I pray that you sit with an expectation.
Na kuombea ukae tu ukitarajia.
Hear the word of God with an expectation.
Sikiliza neno la Mungu ukiwa na kutarajia.
Receive the word with an expectation.
Pokea neno kwa kutarajia.
Because I tell you today,
Kwa sababu nakwambia asubuhi ya leo, siku ya leo, mtu aseme siku ya leo,
today, somebody say today, God is releasing benefits.
Mungu anaachilia faida.
Because the Bible says he gives us daily benefits.
Kwa sababu Biblia inasema huwa anatupatia faida kila siku.
And daily includes today.
Na kila siku ya leo iko ndani.
So there are benefits which God has apportioned for us this morning.
Kwa hivyo kuna faida zile Mungu ametutengea siku ya leo.
And we can only go home with them.
Na tunaweza tu kwenda nyumbani nazo.
I pray that you receive your portion.
Naomba upokee sehemu yako.
Don't accept to go home empty.
Usikubali kwenda nyumbani bila kitu.
Don't accept to go home the same way you came.
Usikubali kwenda nyumbani jinsi ulivyokuja.
Because there are daily benefits
Kwa sababu kuna faida za kila siku kutoka kwa Mungu.
from God. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Father, we thank you because of the word that you are about to release to your people.
Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno ile ambayo uko karibu kuleta kuachilia kwa watu wako.
I pray that every heart be ready.
Naomba kila moyo ukawe tayari.
I pray that every heart be connected so that your people will be transformed by your word.
Naomba kila moyo ukaunganike. Kwa sababu watu wako wakabadilishwa na neno lako.
So that your people may be sanctified by your word.
Ndio watu wako wakatakaswa na neno lako.
So that your people may be glorified by your word.
Ndio watu wako wakatukuzwa na neno lako.
In the name of the Lord Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today I want us to talk about the book of life.
Siku ya leo nataka tuongelelee kitabu cha uzima.
Somebody say the book of life.
Mtu aseme kitabu cha uzima.
And I want to begin by asking you, is your name written in the book of life?
Na anaanza kwa kuuliza, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima?
Ask your neighbor, is your name written in the book of life?
Uliza jirani yako kama jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima.
What is this book of life?
Hiki kitabu cha uzima ni kipi?
It is the book that God records the names of those who are candidates of heaven.
Ni kitabu ambacho Mungu hunakili wale ambao wamehitimu kwenda mbinguni.
And the book of life is an eternal book.
Na kitabu cha uzima ni kitabu cha milele.
It was from the beginning until now, and it continues to be in effect until the end.
Kilikuwa tangia mwanzo hadi sasa, na kitaendelea kutumika hadi mwisho.
In fact, the book of life will be closed upon the second coming of Jesus.
Kitabu cha uhai kitafungwa wakati Yesu atakaporudi mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
And it will be opened again for a little while.
Na kitafunguliwa tena tu kwa muda, muda kidogo.
And that little while will be between when Jesus lands and raptures the church
Na huo wakati wa pili utakuwa ni wakati Yesu atakapofika na kunyakua kanisa,
and the time when Satan will be cast into the lake of fire.
na wakati shetani atakapotupwa katika tundu la moto.
Because you remember there is a period between the rapture and the 1,000 years, the millennium.
Kwa sababu unakumbuka kuna,
Kuna kipindi hapo ambacho watu wale ambao hawatakuwa wameokoka kanisa likinyakuliwa watajiandikisha kwa damu yao. So this is a period, this period that we are in is a period of grace.
kwa hivyo huu wakati tulioko ni wakati wa neema.
Is a period to record our names, or rather to ensure that our names are recorded in the book of life by grace.
Ni wakati wa kuhakikisha majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima kwa neema.
You may be seated in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Mungu.
So now we are enjoying the period of grace.
Kwa hivyo sasa tunafurahia wakati tu wa neema.
And this period is very critical.
Na huu wakati tu
Ni muhimu sana.
ni muhimu sana.
You know, people may assume this period
Unajua watu tu wanaweza tu dharau huu wakati.
as if nothing important is going on.
Ni kama tu hakuna jambo la maana linaendelea.
But let me tell you, it is a very important time
Lakini wacha nikwambie ni wakati wa muhimu sana kwa walio hai wakati kama huu.
for those who are alive today, because they have a chance to give their names into the book of life.
Kwa sababu wako na nafasi ya kupeana jina lao katika kitabu cha uzima.
Why did I say that the book of life is from the beginning to the end?
Kwa nini amesema ya kwamba kitabu cha uzima kiko katika kutoka mwanzo hadi mwisho?
I will show you why.
Atakuonyesha kwa nini.
In the book of Exodus chapter number 32,
Kitabu cha Kutoka 32.
there is a conversation there.
Kuna mazungumzo hapo.
This was the time when Moses had gone up into the mountain.
Huu ni wakati Musa alipokuwa ameenda mlimani.
He had gone in onto the mountain to speak with God.
Alikuwa ameenda mlimani ili akazungumza na Mungu.
That is a time when he was given the tablets of the commandments of God.
Huu ndio wakati alipopewa kitabu cha agano za Mungu.
But when Moses came down,
Lakini wakati Musa aliporudi,
he found that the people had rebelled.
Akapata watu walikuwa wamekataa
and made themselves a golden calf
na wakajitengenezea miungu
and converted it into their God.
na wakaibadilisha ikawa mungu wao.
When you read that chapter number 32, the Bible says, and when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, Up, make us gods which shall go before us. For as for this Moses, the man who brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. This happened, don't read, just let's continue talking. This happened because of the people's impatience.
Haya yalifanyika ni kwa sababu watu hawakuwa na subira.
Be patient.
Kuwa na subira.
Don't lose your patience.
Usipoteze subira yako.
Being patient is waiting upon God.
Kukuwa na subira ni kumngojea Mungu.
These guys got weary of waiting upon God.
Hawa watu walichoka kumngojea Mungu.
Because when Moses went into the mountain,
Kwa sababu Musa alipoenda huko milimani,
he had gone to bring the word of God from God to the people.
alikuwa ameenda kuleta neno la Mungu kutoka kwa Mungu kuletea watu.
He had gone to bring laws and instructions and commandments from God.
Alikuwa ameenda kuleta amri na sheria kutoka kwa Mungu.
And one thing the children of Israel had not understood well
Na jambo moja wana wa Israeli hawakuwa wameelewa vizuri,
is that it is not Moses who had brought them out of Egypt, but God.
ya kwamba sio Musa aliyekuwa amewatoa Misri bali ni Mungu.
And today I want you to get this revelation.
Na siku ya leo nataka upokee huu ufunuo.
It is not your pastor who brought you out of bondage to salvation, but God.
Sio mchungaji wako aliyekutoa katika utumwa kuja kwa wokovu bali ni Mungu.
So the salvation that you have today is not a God servant's salvation, but God's salvation.
Kwa hivyo wokovu ulio nao siku ya leo sio wokovu wa mchungaji bali ni wokovu wa Mungu.
Salvation is God's.
Wokovu ni wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Moses delayed to return, these people became impatient.
Kwa hivyo wakati Musa alipochelewa kurudi, hawa watu walichoka.
Don't be impatient with God.
Usikose kumngojea Mungu.
Don't be impatient with man.
Usipoteze subira yako na watu.
The Bible says, be patient with all people.
Biblia inasema kuwa mvumilivu na kila mmoja.
Don't lose your cool at one given time.
Usipoteze subira yako.
When this man became impatient, they called Aaron and commanded him to make them gods.
Wakati hawa watu walipoteza subira yao, walimuita Haruni na wakamwambia hawatengenezee miungu.
Because according to them, they said, as for this man Moses, we don't know what has happened to him.
Kwa sababu kwao walisema huyu mtu ambaye ni Musa hatujui ni nini imemfanyikia.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
They forgot the fact that Moses started talking with God way before he went down to Egypt to pick them up.
Walisahau ya kwamba Musa alianza kuongea na Mungu kitambo kabla hajaenda kuwachukua huko Misri.
So the Bible says they said unto Aaron, break off the golden earrings.
Kwa hivyo wakamwambia Haruni achukue hiyo vipini vyao vya dhahabu.
Viani ya vipuli vile vya dhahabu na marembo, virembo. Remember, the children of Israel had obtained favor from the Egyptians when they were living.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wameonewa neema wakati walikuwa wanatoka,
And they did not get out of Egypt empty-handed.
na hawakutoka Misri bure.
Instead, they were given gifts.
Walipatiwa zawadi,
Gifts of gold and silver and brass.
zawadi za dhahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the favor of God.
Kwa sababu ya neema ya Mungu.
So when these guys made a calf for themselves, God was watching.
Kwa hivyo hawa watu walipojitengenezea ndama, Mungu alikuwa anawatizama.
And God made haste and sent Moses back down to the people.
Na Mungu akaharakisha na akatuma Musa arudi kwa watu wake.
But Moses had not known what was happening.
Lakini Musa hakuwa amejua ni nini imetendeka.
I like the guy by the name Joshua.
Anapenda tu huyu mtu Joshua.
Joshua never lost his patience.
Joshua hakupoteza subira yake.
When Moses went to speak with God,
Wakati Musa alipoenda kunena na Mungu,
Joshua was waiting somewhere along the mountain.
Joshua alikuwa anasubiria tu pahali hapo kwa mlima.
And he waited until Moses came back.
Na alimsubiri hadi Musa akarudi.
So when they were going down,
Kwa hivyo wakati walipokuwa wanashuka,
they heard shouts and voices.
wakasikia sauti na kelele.
And Joshua thought these were shouts of maybe celebration
Na Joshua akafikiria hizi zilikuwa ni kelele za furaha
or maybe shouts of war.
ama kelele za vita.
But Moses told him, no,
Lakini Musa akamwambia hapana, kuna jambo ambalo linatendeka.
something is happening. Hallelujah.
Haleluya.
So they went down quickly.
Kwa hivyo wakashuka haraka.
And when they got there, they found the people worshiping a calf,
Na walipofika pale, wakapata watu wakiendelea kumwabudu huyo ndama, wakiinamia
bowing down to it and declaring that you are our God
na wakiitangazia ya kwamba wewe ndiwe Mungu wetu,
who brought us out of the land of Egypt.
yule ambaye alitutoa katika mji wa Misri.
So when Moses witnessed that, he became mad.
Kwa hivyo wakati Musa alipoona hale, akashikwa na wazimu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, and verse number 5, when Aaron saw it, he built an altar before it, and Aaron made proclamation and said, tomorrow is a feast to the Lord. And they rose up early on the morrow and offered burnt offerings and brought peace offerings. Now, let's keep to verse number 11. And Moses besought the Lord his God and said, Lord, why does your wrath wax hot against your people, which you have brought? So Moses was not happy with how also God reacted to the matter.
Musa hakuwa amefurahishwa na vile Mungu alihudumia hili jambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses was angry.
Musa alikasirika.
God was angry.
Mungu pia alikasirika.
And God was speaking and interceding on behalf of the people.
Na Mungu alikuwa anaombea watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 2 of the Bible says, wherefore should the Egyptians speak and say, for mischief did he bring them out to kill them in the mountains and to consume them from the face of the earth? Turn from your fierce wrath and repent of this evil against your people. Moses is telling God to repent because God wanted to destroy them.
Musa anamwambia Mungu hatubu kwa sababu alikuwa anataka kuwaangamiza.
Yaani Mungu abadilishe nia yake. Remember Abraham, Isaac, and Israel, your servants, to whom you swore by your own self and said unto them, I will multiply your seed as the stars of heaven. Moses was reminding God what he had said to Abraham, to Isaac, and to Jacob.
Musa alikuwa anamkumbusha Mungu vile alivyokuwa amemwambia Ibrahimu, Isaac na Jacob.
See how righteous this man Moses was.
Ona tu vile Musa alikuwa mtakatifu.
Moses was a righteous man, as recorded in the book of Numbers chapter number 12.
Musa alikuwa mtu mtakatifu kama vile ilivyonakiliwa katika kitabu cha Hesabu.
This man Moses was a righteous man.
Huyu mtu Musa alikuwa mtakatifu.
He was a just man.
Alikuwa tu mtu mtakatifu.
And because of just and being righteous,
Na kwa sababu ya huo utakatifu,
God had recorded his name in the book of life.
Mungu alikuwa ameandika jina lake katika kitabu cha uzima.
And like I said, the book of life is where God records the names of those Who are candidates of eternal life.
Na kama alivyokuwa amesema, kitabu cha uzima ni pahali Mungu anaponakili majina ya wale wamehitimu katika ufalme wa Mungu.
In other words, those who are saved.
Kwa wale ambao wameokoka.
In verse number 30, the Bible says, and it came to pass on the morrow that Moses said unto the people, you have sinned a great sin, and now I will go up unto the Lord. Peradventure I shall make an atonement for your sin. And Moses, verse number 31, returned unto the Lord and said, oh, these people have sinned a great sin and have made them gods of God. Yet now, if you will forgive their sin, and if not, blot me. Read verse number 32. If not, blot me, I pray you, out of your book which you have written. And the Lord said unto Moses, whosoever has, and the Lord said unto Moses, whosoever has sinned against me, him will I blot out of my book.
Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoniandika.
So the book of life existed even in the times of Moses.
Kwa hivyo kitabu cha uzima kilikuwa tu hata wakati wa Musa.
The book of life did not appear when Jesus was born on earth.
Kitabu cha uzima hakikutokea tu wakati Yesu alipozaliwa ulimwenguni.
Remember, this is the book of God,
Kumbuka hiki ni kitabu cha Mungu.
where he records his children,
Pahali huwa anaandika watu wake.
where he records his sons.
Mahali huwa anaandika watoto wake.
And when I am talking about children of God and sons of God, I pray that you understand what I'm talking about.
Wakati anapoongelelea watoto wa Mungu na wana wa Mungu, anaomba uelewe ni nini anachosema.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Sons and children of God are those who have received Jesus as their Savior and Lord.
Wana na watoto wa Mungu ni wale ambao wamempokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yao.
That is according to John 1:11 and 12. You can note somewhere.
Hiyo ni kulingana na Yohana 11.
So this book is the book which will determine who goes to heaven and who goes to hell.
Hiki ndicho kitabu ambacho kitaonyesha ni nani ataenda mbinguni na ni nani ataenda jehanamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And I will show you briefly in the book of Revelation.
Na atatuonyesha katika kitabu cha Ufunuo.
Revelation chapter number 3, for instance, let's read verse number 5. The Bible records that he who overcomes, the same shall be clothed with in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels.
Yeye ashindaye hatavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
I taught you about 7 great rewards
Alitufunza zawadi 7
which await those who shall overcome.
zile ambazo zitapeanwa kwa wale ambao watashinda.
And the greatest of all
Na ile kubwa zaidi
is to have our names maintained in the book of life.
ni kuwa jina letu likiwa katika kitabu cha uzima.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
If your name is written in the book of life, you are assured of entering heaven.
Kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, basi wewe umethibitishwa kufika mbinguni.
Revelation chapter 17 and verse 8.
Ufunuo 17 mstari wa 8.
Bible reads that the beast who you saw was and is not, and shall ascend out of the bottomless pit and go into perdition, and they who dwell on the earth shall wonder, whose names were not written in the book of life from the foundation of the world.
Yule mnyama uliyemwona alikuweko, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Hallelujah.
Haleluya.
When God made mankind,
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu,
when God was doing creation,
wakati Mungu alipokuwa anafanya uumbaji,
laying down the foundation of the world,
akiweka msingi wa ulimwengu,
even though it is not recorded somewhere,
ingawa haijaandikwa pahali,
the book of life was existing.
kitabu cha uzima kilikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must ensure that your name is in the book of life.
Kwa hivyo unapaswa uhakikishe jina lako liko katika kitabu cha uzima.
Without that, then you know you are just waiting for destruction.
Basi bila hilo ujue tu unangojea kuharibiwa.
We have studied eschatology. Eschatologia. Eschatology is eschatologia.
Tumejifunza eskatolojia.
And eschatologia is a study about the end time.
Na eskatolojia ni mafunzo kuhusu mwisho wa ulimwengu.
Hallelujah. We saw about rapture.
Tulijifunza kuhusu kunyakuliwa.
We read about the millennium.
Tukasoma kuhusu milenia.
We read about the arresting of the serpent, of the scorpion, of the beast of Satan.
Tukajifunza kukamatwa kwa shetani
And now he shall be cast into the bottomless pit.
na vile atakavyotupwa katika hilo shimo refu.
We studied all those things.
Tulijifunza hayo mambo yote.
But we must ask ourselves,
Lakini tunapaswa tujiulize,
now we know what will happen.
sasa tunajua ni nini itatendeka.
But are we ready to avoid everything that is avoidable?
Na basi tuko tayari kuachana na yale mambo ambayo tunaweza wacha.
The first death is unavoidable.
Kifo cha kwanza hauwezi ukahepa,
But the second death is avoidable.
lakini kifo cha pili unaweza ukahepa, ukajitenga nacho.
And I will show you how avoidable the second death is.
Na atatuonyesha ni jinsi gani unaweza jitenga na kifo cha pili.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a very wonderful study.
Haya ni mafunzo ya ajabu,
And you must be keen.
na lazima ukuwe tu makinifu,
Because every time we bow before God,
kwa sababu kila wakati tunapoenda mbele za Mungu,
and bowing before God is good.
na kuenda mbele za Mungu ni kuzuri.
Every day we pray, and praying is good.
Kila wakati tunapoomba, na kuomba ni kuzuri,
Because the Bible tells us to pray without ceasing.
kwa maana Biblia inasema tuombe bila kukoma,
And we have also studied about that.
na pia tumejifunza hayo.
Prayer is one of the things that we must do continually.
Maombi ni moja ya yale mambo ambayo tunapaswa kufanya kwa mfululizo.
But whilst we pray continually, we need to ask ourselves, is my name written in the book of life?
Na tukiendelea tu kuomba kwa mfululizo, tunapaswa kujiuliza, je, jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima?
Every time you wake up in the morning, I want you to ask yourself, while I am going to work, is my name written in the book of life?
Kila wakati unapoamka, nataka uwe unajiuliza, wakati ninapoenda kazini, je, jina langu liko katika kitabu cha uzima?
Because anything can happen anytime.
Kwa sababu jambo lolote linaweza fanyika wakati wowote.
We don't know the hour or the moment
Hatujui wakati wala saa,
when the Son of God is coming back.
wakati mwana wa Mungu atakaporudi.
I remember one day,
Na anakumbuka siku moja
there was a lady whom we were serving with,
kulikuwa na mama ambaye walikuwa wanatumika pamoja,
but she had left us.
lakini alikuwa ametuacha.
But one fine morning, I received, I don't remember it was a text or a call
Na asubuhi moja, hakumbuki ni ujumbe ama ni simu, kutoka kwa ndugu yake.
from the brother. And he was telling me, our sister so-and-so is no more.
Alikuwa anamwambia dada yetu fulani hayupo tena.
I was shaken by that news.
Hizo habari zilimshitua.
And I asked him, what has happened?
Na akamuuliza ni nini imetendeka.
Then he told me they were just going to work in the morning.
Na akamwambia walikuwa wanaenda kazi tu asubuhi,
And she was hit by a car.
na akagongwa tu na gari
And she died instantly.
na akafa tu hapo.
She was going to work.
Alikuwa anaenda kazi,
She had her days planned.
alikuwa na siku zake amezipanga vizuri,
Probably she had a program for the week and the month.
alikuwa tu amejipanga mipango yake ya mwezi.
But one fine morning, calamity struck.
Lakini asubuhi tu moja maovu yakamfikia Na akawa hayuko tena.
And she was no more. That is why I am saying this, so that we can reflect on our lives
Ndio maana anasema hili ndio ndiposa tukaangalie maisha yetu
and ask ourselves every morning
na tukajiulize kila asubuhi
when we wake up to go wherever it is that we go,
wakati tunapoamka na kuenda tu pahali tumepanga kuenda,
are our names written in the book of life?
majina yetu yako katika kitabu cha uzima?
Even now, I want to ask you, is your name written in the book of life?
Hata wakati kama huu anataka akuulize, je, jina lako liko katika kitabu cha uzima?
I want to challenge us
Anataka kutupa changamoto
that we make sure every time
ya kwamba tuhakikishe kila wakati
our names are written in the book of life.
majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima,
And we shall ensure that by seeking the kingdom of God
na tutahakikisha haya kwa kutafuta ufalme wa Mungu
and the righteousness thereof,
na utakatifu wake.
we need to stop seeking for things that God has promised to add to us for free.
Tunapaswa kuacha kutafuta vitu ambavyo Mungu ametuahidia atatupatia bure.
Hallelujah. The Bible says God did not withhold his only begotten son.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakumtoa tu mwana wake wa pekee, hakumzuia.
Hakumzuia, yani hakujizuia. He gave his only begotten son.
Alimtoa mwana wake wa pekee.
How much more will he give unto us all things
Ni kiasi gani atapeana vitu vyote
that he has prepared for us who love him?
vile ambavyo ametuandalia kwa wale ambao tunampenda.
Don't love your job more than God.
Usipende kazi yako zaidi ya Mungu.
The same way you wake up to go to work
Vile tu unavyoamka na kwenda kazini
in that company which you work for.
kwa hiyo kampuni ambayo unafanyia kazi.
Why do you do so?
Kwa nini huwa unafanya hivyo?
Hey, somebody, can we discuss? We are doing Bible study. For instance, Mama James, why do you wake up and go to that company with that specific name to work? No, you go there because you are employed there.
Huwa unaenda pale sababu umeajiriwa pale.
Because your name is in the payroll.
Kwa sababu jina lako liko katika kitabu cha kulipwa.
That salary you are saying you go to earn, you go to earn because your name is in the payroll.
Huo mshahara ambao unaenda kulipwa unalipwa sababu jina lako liko katika kitabu cha mishahara.
Hallelujah. And it is only in the payroll of that particular company.
Hallelujah. Na ni katika tu kitabu cha hiyo kampuni.
Your name cannot be in many payrolls at one time.
Jina lako haliwezi kuwa kwa vitabu vingi kwa wakati mmoja.
Especially in Kenya, where we work from 8 to 5 full day.
Sasa Kenya mahali tunafanya kazi kutoka asubuhi hadi jioni.
Your name can only be on one payroll.
Jina lako tu linaweza kuwa tu kwa kitabu kimoja.
But I'm saying this to give an example,
Anasema hili kupeana mfano,
because there are many payrolls,
kwa sababu kuna malipo mengi,
but every company has a payroll.
lakini kila kampuni iko na malipo yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why if your name is on the payroll, you wake up every morning to go to that company to earn a salary for yourself.
Ndio maana kama jina lako liko katika hicho kitabu unarauka kila asubuhi kwenda katika hiyo kampuni ili ukapate mshahara wako.
And if your name is not on the payroll, you cannot be paid.
Na kama jina lako haliko katika hicho kitabu hauwezi lipwa.
You cannot be recognized.
Huwezi tambuliwa.
You are unknown to that company.
Haujulikani kwa hiyo kampuni.
You are unknown to the owner of the company.
Haujulikani kwa mwenyewe wa hiyo kampuni.
Now I am telling you so that you may understand.
Anakwambia hilo ndiposa ukaelewe.
If your name is not on the book of life,
Kama jina lako haliko katika kitabu cha uzima,
you are unknown in heaven.
basi wewe haujulikani mbinguni.
You are a stranger in heaven.
Wewe haujulikani mbinguni.
You are a foreigner in heaven.
Wewe ni mgeni mbinguni.
But if your name is on the book of life,
Lakini kama jina lako liko katika kitabu cha uzima, wewe tu sio mgeni.
you are no longer a stranger. You are no longer a foreigner.
Wewe sio mgeni.
But you are a son.
Wewe ni mwana.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
So when Jesus will come back,
Kwa hivyo wakati Yesu atakaporudi,
you will proudly go home to your father because you enrolled your name into the book of life.
utaenda tu nyumbani kwa baba Yako, kwa sababu uliandikisha jina lako katika kitabu cha uzima.
I want to challenge everyone whose name is not on the book of life today
Nataka apatie kila mmoja changamoto ambaye jina lake aliko katika kitabu cha uzima.
to make sure that you register your name.
Hakikisha umeandikisha jina lako.
To make sure that you register your name in the book of life.
Hakikisha umeandikisha jina lako katika kitabu cha uzima.
In the book of Acts chapter number 16 and verse 31, the Bible says that, and they said, believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved and your household. What do we mean to say by registering our names in the book of life?
Nini anamaanisha kwa kusema kuandikisha jina lako katika kitabu cha uzima?
I simply mean that you must be saved.
Anamaanisha tu unapaswa kuwa umeokoka,
For your name to appear in the book of life.
ndiposa jina lako likawe katika kitabu cha uzima,
For your name to appear in the book of God,
ndiposa jina lako likawe katika kitabu cha Mungu.
you must be saved.
Unapaswa tu kuokoka.
Somebody say, I must be saved.
Mtu aseme napaswa kuokoka,
And how shall I be saved?
na nitaokoka aje?
I want to read Ephesians 2 and verse number 8 as we go down the scriptures. So lovely.
Waefeso 2 mstari wa 8.
So lovely the word of God is. Hallelujah. If you are there, you can begin to read Ephesians 2 verse 9 and I mean verse 8 and 10, 9. You must be a fast Bible opener if you must go with the speed that I'm going with today. Redemption, verse number 8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
For by grace are you saved through faith,
kwa njia ya imani,
and that not of yourselves.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
It is the gift of God.
ni kipawa cha Mungu.
Hey. You know you cannot be saved by yourself.
Unajua hauwezi okoka tu wewe mwenyewe.
I said I want to tell you or to show you how you must be saved.
Amesema anataka atuonyeshe ni jinsi gani tunapaswa kuokoka.
You must be saved by grace through faith and not of yourself.
Unapaswa kuokoka kwa neema kupitia kwa imani na sio kwako wewe mwenyewe.
It is the gift of God.
Ni kipawa cha Mungu.
Somebody say salvation is the gift of God.
Mtu asema wokovu ni kipawa cha Mungu.
And the gift of God, what is the nature of the gift of God?
Ni nini hatima ya kipawa cha Mungu?
Can somebody try?
Mtu ajaribu.
What is the nature of the gift of God?
Ni nini hatima ya kipawa cha Mungu?
It is eternal. Yeah, that's right. It is eternal as God is eternal.
Ni uzima wa milele kama vile Mungu ni uzima wa milele.
The gifts of God are everlasting.
Vipawa vya Mungu ni vya milele.
The gifts of God are forever.
Vipawa vya Mungu ni vya milele.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Romans 6:23.
Warumi 6:23.
For the wages of sin is death, but the gift, Ephesians tells us, we have been saved through grace by faith, not of ourselves. It is God's gift.
Tumeokolewa kwa kipawa cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the wages of sin is death.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
And that is why if I refer you back to Exodus chapter 32 where we read,
Ndio maana akiturudisha nyuma pahali tumesoma,
God wanted to kill these people.
Mungu alikuwa anataka kuua hawa watu.
For the wages of sin is death.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
For the wages of sin is death. But Moses,
Lakini Musa
I told you that the gift of God was from the beginning.
alikwambia ya kwamba kipawa cha Mungu kilikuwa tangia mwanzo.
Moses
Musa
was a type of Christ.
alikuwa tu ni wa nyumba ya Mungu.
Alikuwa ni mfano wa Kristo.
Alikuwa ni mfano wa Kristo.
He was a type of Christ.
Alikuwa ni mfano wa Kristo.
And we know that the work of Christ
Na tunajua kazi ya Kristo
is to intercede For the people.
Ni kuwaombea watu.
That is where now the grace comes in.
Hapo ndipo neema inaingilia.
Praise God. Jesus is the mediator.
Yesu ni mpatanishi
As Moses was,
kama vile Musa alivyokuwa.
Jesus had not been born, but he existed.
Yesu hakuwa amezaliwa lakini alikuwepo.
But the children needed an existing Christ.
Lakini wana wa Israeli walitaka Mungu ambaye yuko.
So Moses acted as one.
Kwa hivyo Musa alikuwa anafanya tu kama mmoja.
He interceded for the people,
Alikuwa anaombea watu,
asking God to forgive them,
akiuliza Mungu ili akawasamehe,
for they did not know what they were doing.
kwa sababu hawakujua walichokuwa wanakitenda.
The same thing Jesus was doing
Kile tu ambacho Mungu pia alikuwa anafanya
when he went on the cross.
wakati alienda msalabani,
And those who needed the salvation from him
na wale ambao walitaka wokovu kutoka kwake
were cursing him, were hurling insults unto him.
walikuwa wanamlaani, walikuwa tu wanamtusi.
But he told God, forgive them, for they do not know what they are doing.
Lakini akamwambia Mungu wasamehe, kwa sababu hawajui ni nini wanachokitenda.
So Moses was a type of a Christ
Kwa hivyo Musa alikuwa mfano wa Mungu
to intercede for the people.
kuwaombea watu.
Now, Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
The gift of God is eternal life.
Kipawa cha Mungu ni uzima wa milele.
So the eternal life that God gives through Christ is eternal.
Kwa hivyo ule uzima ambao Mungu anapeana kupitia kwa Kristo ni uzima, ni wa milele.
Ni wa milele. Hallelujah.
Haleluya.
So we are seeking, how can we obtain this eternal life
Kwa hivyo tunatafuta ni jinsi gani tunaweza pata huu uzima wa milele,
and ensure that our names are written in the book of life.
na tuhakikishe majina yetu yako katika kitabu cha uzima.
2 Corinthians chapter 5 and verse 21. Let's go there quickly.
Wakorintho wa pili
And verse 5 and chapter 21.
kifungu cha pili na mstari wa 21.
For he, God the Father, has made him, Jesus Christ, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. For he, God the Father, has made him, Christ, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. God gave Jesus, who himself knew no sin, so that he can bring restitution, so that he can reconcile us with God, in other words.
Yesu alimpeana mwanawe wa pekee ambaye hakuwa na dhambi ili akaleta upatanisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Ili akatupatanishe na Mungu. So to be saved is to be reconciled with God.
Kwa hivyo kuwa umeokoka ni kuwa na upatano na Mungu.
And the reconciliation is perfected by the taking away of your sin.
Na huo upatanisho unaletwa kwa kuondoa dhambi zako.
So Jesus went on the cross
Kwa hivyo Yesu aliwekwa msalabani
so that he can take away our sins.
ndiye akaweze kutuondolea dhambi.
Remember, the wages of sin is death.
Kumbuka karama ya dhambi ni mauti.
So we qualified to die.
Kwa hivyo sisi tulihitimu kufa,
But Jesus, who knew no sin, had to come.
na Yesu ambaye hakuwa anajua dhambi akaja.
Only him qualifies to take our sins away.
Ni yeye tu anahitimu kuondoa dhambi zetu.
Moses was a righteous man.
Musa alikuwa mtu mtakatifu.
Let me emphasize further, or rather, explain further,
Wacha asisitize ama aeleze zaidi
how Moses qualifies to be a type of a Christ.
Ni haje Musa alikuwa anahitimu kuwa mfano wa Kristo.
Bible says that he was a just man.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu wa ukweli.
Bible says that he was a just man.
Biblia inasema alikuwa mkweli.
Bible says that he found grace in the sight of God.
Biblia inasema alionewa neema machoni pa Mungu.
So that grace which he found from God perfected his life.
Kwa hivyo hiyo neema ambayo alionewa na Mungu iling'arisha maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And Moses was not your ordinary prophet.
Na Musa hakuwa tu nabii.
Moses was not your ordinary man of God.
Musa hakuwa tu mtu wako wa Mungu.
Because God himself declared that I and Moses, we talk one on one.
Kwa sababu Mungu alitangaza yeye mwenyewe, yeye na Musa wanaongea pamoja.
The same way God speaks with Jesus one on one,
Kama vile tu Mungu huwa anaongea na Yesu kwa karibu.
he spoke with Moses one on one.
Alikuwa anazungumza na Musa.
When God was making creation
Wakati Mungu alikuwa anaumba
and it was time for man to be created,
na ukawa ni wakati wa mwanadamu kuumbwa, na akasema wacha tumuumbe mtu ambao ndio sisi.
he said, let us make man. Who was us? Who was us? Yani nani alikuwa sisi?
Nani alikuwa sisi?
Us was God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Tulikuwa ni Mungu Roho, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
So Jesus was there.
Kwa hivyo Mungu alikuwa pale.
God talks one-on-one with Jesus.
Mungu anaongea na yeye kwa karibu, na Yesu kwa karibu.
God talks one-on-one with Moses.
Mungu anaongea na Musa kwa karibu.
So Moses qualified to be that type of a Christ I'm talking about.
Kwa hivyo Musa anahitimu kuwa katika mfano wa Mungu.
In other words, Moses was a savior.
Kwa njia nyingine Musa alikuwa mkombozi.
Moses was a deliverer.
Alikuwa mkombozi.
And all those are the functions of a Christ.
Na hayo yote ni matendo ya Kristo.
Jesus is our Redeemer.
Yesu ndiye mkombozi wetu.
Jesus is our Savior.
Yesu ndiye mwokozi wetu.
Jesus is our intercessor.
Yesu ndiye muombezi wetu.
That is why most of the times Moses interceded for the people.
Ndio maana kila wakati Musa alikuwa anawaombea watu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where are we? Where are we? Where did I say we were?
Korintho wa pili.
2 Corinthians chapter 5 and 21. What did the Bible say? What does your Bible say? We just read. For our sakes, he made him to be sin, him who knew no sin,
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
so that he can secure our lives.
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Now, because Jesus was the one given for us to be saved, the Bible says there is no other name. Acts chapter 4. There is therefore no other name.
Hakuna jina lingine.
Acts chapter 4,
Matendo ya Mitume 4.
verse 10, the Bible says, be it known unto you all and to all the people of Israel, that by the name of Jesus of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, even by him does this man here stand before you whole. Verse number 11, this is a stone which was set at not of you builders, was rejected by you builders, which is become the head of the corner, the cornerstone. In other words, neither. Can you read your Bible, verse number 12? Let's go 1, 2, 3. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Unaweza wasomea kwa Kiswahili.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu Walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hallelujah. Remember what the singer sang. Naye natazama naenda mbele, wala hakuna
Narudi nyuma tena, maana siwezi kumwona kama yewe.
kama wewe. Utajaribu kwenda mbele, wala hakuna. I like how the Swahili version puts it. Able just read again.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
walilopewa wanadamu.
People, wait. People will try to bring names
Watu watajaribu kuleta majina
of some prophets who died and never rose again.
ya manabii wale ambao walikufa na hawakufufuka tena.
People will try to challenge us with names of religions.
Watu watajaribu kuleta changamoto na majina ya makanisa.
But let me tell you, religion is a human idea.
Lakini wacha nikwambie, kanisa tu ni la mwanadamu tu.
Jesus never brought any religion.
Yesu hakuleta kanisa lolote.
Jesus brought salvation.
Yesu alileta wokovu.
So when you get saved, it's upon you to know where you want to go and worship God from.
Kwa hivyo wakati unapookoka ni wewe ujue utaenda kumwabudu Mungu wapi.
But let me tell you one thing which is sure.
Lakini wacha nikwambie jambo moja.
Your church will not feature anywhere in heaven.
Kanisa lako hakuna mahali litatokelezea mbinguni.
Your religion will not feature anywhere.
Hakuna mahali itatokelezea.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
But one thing is for sure.
Lakini jambo moja ambalo ni la lazima,
The appearance of your name in the book of life
kuandikwa kwa jina lako katika kitabu cha uzima
is what will determine
ndiyo ambayo itafanya,
where your eternity will be.
ndiyo ambayo itaonyesha ni wapi utakapoenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Revelation chapter 20, verse number 11, the Bible says, and I saw a great white throne, and him who sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God.
Ufunuo 20:11.
Wait, stop. Sit there. Sit down.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
And the books were opened. And the books were opened.
na vitabu vikafunguliwa.
And another book was opened. One book. Many books were opened at first. And another book was opened, which is the book of life.
Vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu.
And the sea gave up the dead which were in it.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake,
And death and hell delivered up the dead which were in them.
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
And they were judged every man according to their works.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
That is where I always like to emphasize.
Hapo tu ndipo anapenda kusisitiza.
There are people who think that life ends with physical death.
Kuna watu hufikiria maisha huisha wakati tunapokufa, lakini huo ni uongo.
But that is a lie. That is deception.
Huo tu ni uongo.
Life does not end at the grave.
Maisha hayaishii kaburini.
Life is beyond the grave.
Maisha yako zaidi ya kaburi.
Because after death, You wait for judgment.
Kwa maana ukimaliza kufa unangojea hukumu.
The Bible says it is set for a man to die once.
Biblia inasema ya kwamba imetengwa ya mtu kufa mara moja,
Then after that, they await judgment.
na kutoka hapo wanangojea hukumu.
And this is the judgment we are reading about.
Na huu ndio hukumu ambao tunasoma.
If you commit your suicide by tossing yourself in the sea
Ukijiua kwa kujirusha baharini
and your body cannot be found, it does not mean that is your end.
na mwili wako haupatikani, haimaanishi huo ndio mwisho wako.
It is your end pertaining this world.
Ni mwisho wako tu kwa haya maisha,
But pertaining eternity,
lakini kwa maisha ya milele
you are yet to receive judgment.
bado haujapokea hukumu yako.
And judgment will be passed for the dead
Na hukumu itakuwa kwanza kwa wafu,
according to the things that are written in the books.
kulingana na vile vitu ambavyo vimeandikwa kwa vitabu.
And when were these things written?
Na hivi vitu viliandikwa lini?
They were written while they were alive.
Viliandikwa wakati walikuwa hai.
Every day there are things which are written somewhere in the books.
Kila siku kuna mambo ambayo yanaandikwa katika vitabu.
Hallelujah.
Haleluya.
And people will be judged according to those things.
Na watu watahukumiwa kulingana na hayo mambo.
And the Bible says the sea gave up the dead. So wale ambao tunasema utaenda kujitupa baharini, huu ndio umalize, my friend, judgment awaits you. Kill yourself and you are judged of killing yourself.
Jiue nawe utahukumiwa kwa kujitoa uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't commit suicide. I want to warn you.
Anakutahadharisha usijitoe uhai.
Don't take poison.
Usitumie sumu.
Poison is for the rats.
Sumu ni ya paka, ni ya panya.
Kwa nini ukunywe red rat? Na red rat imetengenezewa panya. Why? Kwa nini ukunywe diazino na diazino imetengenezewa kunguni?
Kwa nini?
You want to convert yourself into a kunguni?
Unataka kujibadilisha uwe kunguni?
Hati unaona mtu ako serious, anasikia vizuri, wanasema dawa ya med kunguni na viroboto. Na wewe unaenda kuchukua ukunywe. Wewe ni kiroboto. Wewe ni kunguni. Wewe ni mende. Hata panya. Anataka kumaliza maisha yangu. Haumalizi, you are posing it for judgment.
Haumalizi maisha yako unayaweka kwa hukumu.
Yes. Is your name in the book of life?
Je, jina lako liko katika kitabu cha uzima?
Ask your neighbor, is your name in the book of life?
Uliza jirani yako kama jina lake liko katika kitabu cha uzima.
Is your name in the book of life?
Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
How do you ensure that your name is in the book of life?
Ni aje unahakikisha jina lako liko katika kitabu cha uzima?
It is by receiving Christ and Him alone.
Ni kwa kumpokea Kristo na yeye tu peke yake.
For there is no other name
Kwa maana hakuna jina lingine
given under heaven by which men must be saved
ambalo limepeanwa chini ya ambalo kwa watu wanapaswa kuokoka, bali tu ni jina la Mungu.
but the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, remember those were the dead. Bahari iliwatapika, mauti ikawatapika, wakahukumiwa kulingana na mambo yaliyokuwa yameandikwa kwenye vitabu. And the Bible continues, and they were judged, every man according to their works, and death and hell were cast, that is verse number 14, into the lake of fire. This is the second death.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili.
When I ask you whether you are born again,
Wakati anapokuuliza kama umeokoka
and you lie to me that you are born again,
na unadanganya ya kwamba umeokoka,
you are just threatening your life.
unatishia tu maisha yako.
Hallelujah. You are endangering your life.
Haleluya. Unaweka tu maisha yako kwa hatari,
Because if you tell me the truth,
kwa sababu ukimwambia ukweli
I will lead you into salvation.
atakuongoza katika njia ya wokovu na jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima,
And your name will be written in the book of life. Whether I say it or not.
akiwa amesema ama hajasema.
Sometimes we say it as a formality.
Wakati mwingine wanasema tu kama jambo la kawaida
That when somebody is being born again, you say, Jesus, write my name in the book of life. That is just a formality.
ya kwamba kama mtu ameokoka unasema andika tu jina langu katika kitabu cha uzima.
Once you receive Christ,
Wakati unapopokea Kristo, haleluya,
hallelujah, I am going there. I am going there.
anaenda pale.
The Bible says the lake of fire is the second death.
Biblia inasema ziwa la moto ni kifo cha pili.
Whosoever, verse number 15. I want everybody to underline verse number 15 in your Bible. And make sure you buy your own Bible. You cannot live without a Bible. Tell your neighbor, buy a Bible.
Ambia jirani yako anunue Biblia.
Bibles are not found on the streets for free. Buy one.
Nunua moja.
Okay, sometimes you may find a free one.
Wakati mwingine unaweza pata tu ya bure,
But I pray that you buy your own Bible.
lakini anakuombea ununue Biblia yako.
Invest in the Word of God.
Wekeza kwa neno la Mungu.
I buy my Bibles.
Huwa ananunua Biblia zake,
And some are very expensive.
na zingine ni za bei ghali.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I value the Word of God.
Kwa sababu yeye anaheshimu neno la Mungu, anaheshimu anachofunza.
I value what I teach. You must have your Bible.
Lazima uwe na Biblia yako.
Tell your neighbor you must have your Bible.
Ambia jirani yako anapaswa kuwa na Biblia yake.
It is your Bible where you highlight the verses that you love.
Ni Biblia yako ambayo unapigia mstari zile sehemu ambazo unapenda.
It is your Bible that you highlight or underline key verses.
Ni Biblia yako ambayo unapigia mistari.
Like this one, you need to underline it.
Kama hii unapaswa upigie mstari.
The Bible says, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Biblia inasema na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
The second death.
Kifo cha pili.
The second death.
Kifo cha pili.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Not the first death, but the second death.
Sio kifo cha kwanza, bali ni kifo cha pili.
So if you have not received Christ, you must receive him today.
Kwa hivyo kama haujampokea Kristo, unapaswa umpokee siku ya leo.
Yanasema ni lazima umpokee leo.
Ni lazima umpokee siku ya leo.
When we leave this place, everybody must be born again.
Tunapotoka pahali hapa, kila mmoja anapaswa awe ameokoka.
If you are not born again, you must be born again.
Kama haujaokoka ni lazima uokoke.
Tell your neighbor you must be born again.
Ambia jirani yako ni lazima haokoke.
You know, being born again is to be alive.
Unajua kuokoka ni kukuwa na uhai.
Tell your neighbor, I don't want to live with a corpse, to sit next to a corpse.
Ambia jirani yako sitaki kuishi karibu na mfu.
Praise God. The gift of God is eternal life.
Kipawa cha Mungu ni uzima wa milele.
John chapter 1 verse number 11. Let's read that verse. Then we jump into Romans chapter number 10. Then I will be done.
Yohana 1 mstari wa 11.
John chapter 1 verse 11, the Bible says, He, that is Jesus, came unto his own, and his own received him not. Rather, his own rejected him. Verse number 12, you need to underline that verse in your Bible. But as many, somebody say, but as many as received him. Am I talking alone? But as many, John chapter 1 verse 12, as many as received him, to them he gave power to become the sons of God, even to them who believed on his name. Receiving Jesus is believing Jesus.
Kumpokea Kristo ni kumwamini Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And believing Jesus is to be born in the Spirit.
Na kumwamini Kristo ni kuzaliwa katika Roho.
And to be born in the Spirit is to be born in the will of God
Na kuzaliwa katika Roho ni kuzaliwa katika mapenzi ya Mungu na sio mapenzi ya mwanadamu.
and not the will of man. I have just summarized the scripture.
Amesoma tu maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
I've just summarized what is written.
Ameweka tu kwa ufupi kile ambacho kimeandikwa.
As many as received him,
Kama vile wengi walivyompokea,
to them he gave the power to become children of God.
kwao aliwapatia nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
And I said, receiving Jesus is believing in Jesus.
Na akasema kumpokea Yesu ni kumwamini huyu Yesu,
And believing in Jesus is to be born in the Spirit.
na kumwamini Yesu ni kuzaliwa katika Roho,
And to be born in the Spirit is to become a child of God.
na kuzaliwa katika Roho ni kufanyika mwana wa mtoto wa Mungu.
Hallelujah. Or rather, it is to be born according to the will of God
Njia ingine ni kuzaliwa katika mapenzi ya Mungu
and not the will of man.
na sio kulingana na mapenzi ya mwanadamu.
Because the will of man is to be born in the flesh.
Kwa maana mapenzi ya mwanadamu ni kuzaliwa tu katika mwili.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Romans chapter number 10 and verse 8, the Bible says. What does it say?
Warumi 10 na mstari wa 8.
Inasema, je, yanenaje? Just read for us in Swahili. Je, yanenaje?
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe,
The word is near you. I want you to underline that verse.
katika kinywa chako
In your mouth.
na katika moyo wako.
Unaona hata Biblia ya Kizungu inasema even in your mouth, even. Yaani inaonyesha how near the word of salvation is near you.
Inaonyesha ni jinsi gani neno la wokovu liko karibu nawe,
And in your heart. That is the word of faith which we preach.
na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 9, that if you shall confess with your mouth the Lord Jesus
Mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
and shall believe in your heart that God has raised him from the dead,
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
you shall be saved.
utaokoka.
You shall be saved.
Utaokoka.
For with the heart man believes unto righteousness,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki,
and with the mouth confession is made unto salvation.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
For the scripture says,
Kwa maana andiko lanena,
whosoever believes on him shall not be ashamed.
kila hamwaminie atatayarika.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Is your name written in the book of life?
Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima?
Ask your neighbor for me, is your name written in the book of life?
Uliza jirani yako kwa niaba ya mchungaji, je, jina lako liko katika kitabu cha uzima?
Is your name written in the book of life?
Yes.
If your name is written in the book of life, can you wave at me?
Kama jina lako liko katika kitabu cha uzima, onyesha kwa ishara ya mkono.
How did you know that your name is written in the book of life? Can you explain to me?
Ulijua haja jina lako liko katika kitabu cha uzima?
Hallelujah. You know, to be born again
Unajua kuokoka
is like to be born.
ni kama tu kuzaliwa,
And you cannot birth yourself.
na huwezi jiosha,
Praise God. Yaani huwezi ukajizaa.
huwezi ukajizaa,
You cannot birth yourself.
huwezi ukajizaa.
You have to be birthed by someone.
Lazima uzaliwe na mtu mwingine,
Like Jesus came to birth us.
kama vile Yesu alikuja hili akatuzaa, na wakati alipotuzaa
And when he birthed us, he gave us the power.
akatupatia nguvu.
Jesus is the Son of God.
Yesu ndiye mwana wa Mungu.
And we are who? When you receive Jesus, what do you become?
Is the Son.
A son of God. So you can birth someone just like Jesus birthed us.
Unaweza zaa mtu kama vile Yesu alivyotuzaa.
So you have to be birthed by someone.
Kwa hivyo lazima uzaliwe na mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that birthing is being led into salvation.
Na huko kuzaliwa ndiko kuongozwa katika wokovu.
Then you confess.
Alafu unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na unaamini
Jesus is Lord. And you believe that God raised him from the dead.
ya kwamba Yesu alimfufua kutoka kwa wafu.
Then you are saved.
Alafu unaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I see that sister did not raise her hand.
Aliona huyo dada hakuinua mkono.
Can we lead you to Christ?
Naweza kuongoza kwa wokovu.
You didn't raise your hand when I said those who know that their names is in the book of life.
Au kuinua mkono. Wakati alisema wale ambao wanajua majina yao yako katika kitabu cha uzima wainue mkono.
Ama hukusikia niliuliza aje? Ulisikia? Niliuliza, je, jina lako liko kwenye kitabu cha uzima? Ulijuaje liko kwenye kitabu cha uzima? Umekiri Yesu kwamba ni Bwana. That is good. Praise God. So I thank God because everybody here raised their hands.
Namshukuru Mungu kwa maana kila mmoja aliinua mkono.
So our names are in the book of life.
Kwa hivyo majina yetu yako katika kitabu cha uzima.
If Jesus comes now, we shall accompany him.
Yesu akirudi sasa, tutaenda na yeye.
We shall meet him in the skies.
Tutapatana naye angani.
If anything happens and we breathe our last,
Kitu kikitutendekea na tupate uhai wa mwisho,
God forbid we are not breathing our last any soon.
na tukufi hivi karibuni.
We know that we are safe.
Tunajua ya kwamba sisi tuko pahali pazuri.
So now you know, and you can tell someone how to write their names or to enroll their names in the book of life.
Kwa hivyo sasa unajua na unaweza ambia mtu jinsi ya kuandikisha majina yao katika kitabu cha uzima.
Father, I thank you.
Bwana, ninakushukuru.
I bless you because of this moment and time.
Ninakushukuru.